Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, anayepinga korona aulize koo zilizokumbwa na janga. Rais Samia wa Tanzania atoa wito akizindua chanjo ya COVID-19 nchini humo. Ikiwa leo ni siku ya homa ya ini duniani, inakadiriwa watu 290,000 hupoteza maisha kila mwaka kutokana na ugonjwa wa homa ya ini, lakini kuna matumaini ya ushindi. Na vile vile mashinani hii leo tutaelekea nchini Rwanda. Karibu. Ni Jumatano ya Julai 28 mwaka 2021. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Hii leo huko nchini Tanzania, Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Tanzania amezindua kazi ya utoaji wa chanjo dhidi ya ugonjwa wa korona au COVID-19 kwa yeye mwenyewe kupatiwa chanjo hiyo pamoja na viongozi wengine waandamizi wa serikali, huku akisisitiza juu ya usalama wa chanjo hiyo iliyowasili nchini humo mwishoni mwa wiki kupitia katika mpango wa Umoja wa Mataifa wa kusaka chanjo duniani COVAX. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Kwa hiyo niwakaribishe kwenye chanjo. Mimi niko tayari na nateremka sasa moja kwa moja naelekea kwenye chanjo, nikapate chanjo yangu, niendelee na mambo yangu. Asanteni sana kwa kuniunga mkono na asanteni sana kwa kuja. Karibuni sana.
Ikulu jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Tukio ni uzinduzi wa utoaji wa chanjo dhidi ya COVID-19 baada ya chanjo hizo kuwasili nchini humo siku ya Jumamosi kwa msaada wa Marekani kupitia mfumo wa Umoja wa Mataifa kusaka chanjo COVAX. Akizungumza kabla ya kupatiwa chanjo, Rais Samia amesema chanjo hizo zimethibitishwa na Wizara ya Afya nchini Tanzania na kwamba chanjo ni imani.
Ndugu zangu, chanjo kama nilivyosema ni hiari ya mtu, lakini pia chanjo ni imani. Inanikumbusha miaka ya 60 wakati tuko shule msingi tulichanjwa chanjo, na niseme kwenye mwili wangu nadhani nina chanjo kama 6 hivi au 5 ya leo ya 6, zote ambazo Mrisho Mpoto amezitaja hapa, mimi kwenye mwili wangu zimo na nimekuwa nikiishi nazo na zimenipa uzima wa kutosha mpaka leo nimefika hapa. Lakini wakati ule tunachanjwa shule, kulikuwa kuna wazee wanakataza watoto hamna kuchanja, lakini kwa sababu watoto walikuwa wanakamatwa kwa lazima wakiwa shule wanachanjwa. Madhara yalikuwepo. Kuna walovimba mikono wakati ule, kuna walofanya madonda mpaka leo ukiwatizama mkono wa kushoto kuna makovu yapo, na atakwambia hii kovu ni chanjo shule. Lakini tulipona na tupo tunaendelea. Kwa hiyo niwaambie tu, chanjo ni imani. Kwa wale wenye imani potofu, basi wizara na wasanii wetu, vyombo vya habari, mfanye kazi ya kuwaeleza watu umuhimu wa chanjo.
Dozi zilizowasili ni zaidi ya milioni 1 na hivyo Rais Samia akasema wameagiza chanjo zaidi na kwamba
Kwa Umoja wa Afrika, kwa umoja wetu tumetengeneza fungu la fedha, tunanunua chanjo, nchi za Kiafrika zinanunua kwa Umoja wa Afrika. Kwa hiyo jana nasi tumeweza kuweka oda yetu, tutaona jinsi tunavyokwenda na jinsi tutakavyoweza kuzipokea. Lakini niwahakikishie Watanzania jitihada tutafanya, wale wote ambao kwa hiari yao wako tayari kuchanja, tutahakikisha chanjo zinapatikana.
Pamoja na chanjo, amekumbushia Watanzania kuchukua tahadhari ya kujikinga huku akisema.
Kwa wale ambao koo zao hazijaguswa, hawajapata madhara ya maradhi haya, wanaweza kusema wanavyotaka. Lakini nenda leo Moshi, nenda Arusha, nenda Kagera, hata Dar es Salaam, uonane na zile koo ambazo wameshaguswa na haya maradhi, wana maneno ya kukwambia. Na kama wangeweza wote wangekuwa leo hapa kutaka kuchanja, kuepukana na ile hasara walioipata. Sasa ndugu zangu, kabla hujapatwa na hili janga, unaweza kusema vyovyote, lakini likikugusa unajua hatari ya hili janga.
Tukisalia katika masuala ya afya, leo ni siku ya homa ya ini duniani ambapo shirika la kimataifa la kufanikisha upatikanaji wa tiba nafuu UNITAID, ambalo ni shirika tanzu la shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni WHO, inaadhimisha maendeleo yaliyofanywa katika kufikia malengo ya kutokomeza ugonjwa huo. Lea Mushi na undani wa taarifa hiyo.
Homa ya ini ni ugonjwa unaoambukizwa na virusi kwenye damu ambavyo vinaweza kusababisha uharibifu mkubwa wa ini, na ukiacha bila kupatiwa tiba, mgonjwa anaweza kupata saratani.
Hii hapa. Nasema usimwage yale maji yako ndani. Sawa.
Video ya shirika la UNITAID inamuonyesha mgonjwa akichukuliwa vipimo mdomoni. Duniani kote inakadiriwa watu milioni 58 wameambukizwa virusi vya homa ya ini, lakini ni asilimia 21 pekee ndio wamefanyiwa uchunguzi. Mkurugenzi wa mikakati wa UNITAID Janet Ginard anasema sasa upimaji ni rahisi.
UNITAID has proven that simplified testing and treatment for hepatitis C at local healthcare centers is not only feasible, but highly effective.
UNITAID imethibitisha kuwa upimaji rahisi na matibabu ya homa ya ini katika vituo vya kutolea huduma za afya sio tu unawezekana, lakini hata katika sehemu zisizo na uwekezaji mkubwa bado kunaweza kuwa na ufanisi mkubwa.
If implemented wide scale, this will avert thousands of needless hepatitis-related deaths each year.
Zaidi ya dola milioni 45 zimewekezwa tangu mwaka 2015.
Each year, 1,000 people lose their lives related causes.
Tumenunua dawa za bei ya chini, tumerahisisha upimaji huku tukiongeza ufahamu wa ubunifu.
That simplified testing and treatment for hepatitis C at local healthcare centers is not only feasible, but highly
Njia hizi ikiwa zitatekelezwa kwa kiwango kikubwa, zitaweza kuepusha maelfu ya vifo vinavyohusiana na homa ya ini kila mwaka.
scale, this will each year.
Habari njema ni kuwa tayari wameona matokeo chanya ya uwekezaji huo.
We are already seeing encouraging progress that shows us that meeting World Health Organization targets is possible.
Tayari tunaona maendeleo yanayotia moyo ambayo yanatuonyesha kwamba kufikia malengo ya Shirika la Afya Ulimwenguni inawezekana.
Since 2015, hepatitis C-related deaths have decreased by more than 25%, and the total number of people infected has fallen from 71 million to 58 million today.
Tangu mwaka 2015, vifo vinavyohusiana na homa ya ini vimepungua kwa zaidi ya asilimia 25, na idadi ya watu walioambukizwa imeshuka kutoka milioni 71 hadi milioni 58 leo.
Thanks to the work of UNITAID and our partners, we now have the tools we need to fight hepatitis C and achieve these goals.
Shukrani ziende si kwa UNITAID tu bali na washirika wetu.
COVID-19 pandemic continues to strain health systems and resource-limited settings.
Sasa tuna vifaa vinavyohitaji kupambana na homa ya ini na kufikia malengo haya, lakini hatuna wakati wa kupoteza.
It's more essential than ever that we bolster our progress against hepatitis C and avert preventable disease. But there's no time to waste.
Inakadiriwa watu 290,000 hupoteza maisha kila mwaka kutokana na ugonjwa huu. Watu walio kwenye mazingira duni, masikini, wanaotumia dawa za kulevya na wale wanaoishi na virusi vya ukimwi wapo katika hatari kubwa ya kuambukizwa homa ya ini. WHO imeweka malengo ifikapo mwaka 2030 ugonjwa wa homa ya ini huo umeondolewa kwenye magonjwa ambayo ni tishio la afya ulimwenguni.
Na punde ni mashinani, tutakutana na msichana mwanafunzi wa masomo ya uhandisi wa masuala ya ujenzi nchini Rwanda. Tafadhali kaa nasi.
Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vilevile katika television wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na vilevile hapo utapata makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Ikiwa leo ni miaka 70 tangu kusainiwa kwa mkataba wa kimataifa wa wakimbizi mwaka 1951, wanufaika wa nyaraka hizo wanashukuru kwa kuwa bila nyaraka hizo maisha yao yangalikuwa ya tabu. Taarifa ya Grace Kaneiya inafafanua zaidi.
War, violence and persecution continue to displace millions of people across the world.
Vita, ghasia na mateso vinaendelea kufurusha makwao mamilioni ya watu duniani kote. Ndivyo inavyoanza video ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, video mahususi kabisa kwa siku ya leo ya kuadhimisha miaka 70 ya mkataba wa kimataifa kuhusu wakimbizi uliopitishwa tarehe 28 mwezi Julai mwaka 1951.
As a refugee from Syria, I know the pain of being forced to flee home and the difficult road to safety. Thanks to the Refugee Convention, my family and I were able to settle and rebuild our lives in peace.
Msimulizi ni Maya Ghazal, Balozi mwema wa UNHCR ambaye pia ni mnufaika wa mkataba huo kwa kuwa yeye mwenyewe na familia yake walifurushwa na machafuko nchini Syria.
Since 1951, it has As a refugee from Syria, I know the pain of being forced to flee your home and the difficult road to safety.
Maya anasema, kama mkimbizi kutoka Syria nafahamu machungu ya kufurushwa nyumbani kwako na machungu ya safari ya kusaka eneo salama.
Thanks to the Refugee Convention, my family and I were able to settle and rebuild our lives in peace.
Mkataba wa kimataifa wa wakimbizi uliwezesha mimi na familia yangu kuweza kupata makazi mapya na kujenga upya maisha yetu. Tangu mwaka 1951, mkataba huo umekuwa msingi wa haki za wakimbizi na umeokoa watu wengi waliolazimika kukimbia makwao. UNHCR imekuwa ndio mlinzi au mhifadhi wa mkataba huu tangu mwanzo hadi sasa na inaendelea kuhakikisha kuna hifadhi ya kimataifa kwa watu waliofurushwa kutoka nyumbani kwao.
After 70 years, the convention is as relevant as ever.
Maya anasema, baada ya miaka 70 mkataba huu bado una umuhimu kuliko wakati wowote ule.
It gives guidance to states on how to protect refugees and calls for international cooperation and support in managing displacement.
Unatoa mwongozo kwa nchi juu ya ulinzi wa wakimbizi na unatoa wito wa ushirikiano wa kimataifa na kusaidia hatua za kusaidia wakimbizi.
It has been signed by 149 states, and I hope more will join them soon.
Hadi sasa mkataba huo umetiwa saini na nchi 149 na matarajio ni kwamba nchi zaidi zitatia saini na kuridhia.
With record numbers of displaced people crossing borders, rivers, deserts, mountains, and to find it's more important than ever that the convention is upheld globally.
Maya anaendelea akisema, kwa kuzingatia idadi kubwa ya watu wanaovuka mipaka, mito, majangwa na bahari ili kusaka usalama, ni muhimu sana nchi zote zikatia saini mkataba huo. Anatamatisha kwa kusema, bila mkataba huo nisingalikuwa na uhuru na utulivu ninaofurahia hivi sasa.
Without the convention, I would not have the freedoms and peace that I enjoy today.
Mimi na mamilioni ya wengine tusingalikuwa na fursa ya kujijenga upya na kupata elimu au amani na matumaini.
I and millions of others would not have the opportunity to rebuild, to get an education, or to find peace, happiness, and
Mkataba huu unaweza kuonekana ni maandishi tu, lakini kwa wakimbizi umebeba mambo mazuri. Unaruhusu sote kuota ndoto ambayo siku moja wale waliolazimika kukimbia wanaweza kupata mahali wanaita nyumbani.
the convention may be just written words, but to refugees everywhere, it embodies an ideal. It allows us all to dream that one day all those who have been forced to flee will be able to find a place to call home.
Na sasa katika mashinani tuungane na Clemence Twambazimana, mwanafunzi mhandisi wa masuala ya ujenzi katika chuo cha Rwanda, ambaye sasa anafanya mafunzo kwa vitendo katika kampuni moja nchini humo.
Niga civil engineering mu mwaka wa gatatu, ubu ngubu aha turi ndi muri stage muri company yitwa Strawtec Building Solutions.
Ninasoma uhandisi wa masuala ya ujenzi, niko mwaka wa tatu. Sasa hivi ninafanya kazi kwa vitendo katika kampuni ya Strawtec Building Solutions.
Impamvu nahisemo kwiga civil engineering, icya mbere narabikundaga, ikindi nkabona nzabishobora, ikindi nkabona ku isoko ry'umurimo cyangwa se kuri field abantu b'igitsina gore biga ibintu
Sababu yangu kuchagua somo hili ni kwa sababu niliamini ningeweza kulimudu. Sababu nyingine ni kwamba niliona kuna wanawake wachache wanaofanya kazi katika sekta hiyo au hata shuleni.
bya civil engineering ni bakeya, nibaza impamvu abantu batabyiga, ngira n'iyo curiosity yo kuvuga ngo reka njye kubyiga ibyo bintu nzabikore menye impamvu abantu batabizamo.
Nilikuwa najiuliza ni kwa nini watu hawasomei uhandisi wa ujenzi, kisha nikasema nitasoma ili nielewe sababu. Changamoto zipo, lakini hazipaswi kukatisha tamaa.
Imbogamizi zo ntizabura, haba hari imbogamizi ariko nazo zitaguca intege, ahubwo rimwe na rimwe zirakwinspira.
Zinapaswa kukupa motisha. Baadhi ya watu wanaweza kusema hutoweza kwa sababu wewe ni mwanamke.
Kuba hari umuntu wenda ushobora kugucaho akavuga se uyu mugore ubundi barabishobora n'iki, bituma numva ngize nk'imbaraga zo kurushaho gukora kugira ngo mbereke ko nyine ibyo bibwira atari byo.
Lakini kwangu mimi hiyo inanichangiza kufanya kazi kwa bidii ili niwathibitishie walikosea.
Shukran Clemence Twambazimana kwa ujumbe huo. Na kufikia hapo unapata fursa ya kukunja jamvi la habari za UN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.